Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Ya bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani. Kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, kwa siku ya jana uliweza kushuhudia mtanange wa awali kabisa klabu bingwa barani Afrika, Return of Champion Young Africa na mabingwa wa kihistoria walipokuwa wakiweza kuingia dimbani kwa ajili ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, wakiweza kumwalika hapa, nazungumzia Rivers United kutoka kule nchini Nigeria. Unafahamu kwamba Young Africa ndio mchezo wao wa awali kabisa, ili kuweza kuhakikisha wanaweza kusonga mbele, walikuwa wakiweza kuhitaji kuweza kutoa draw au kuweza kupata ushindi, lakini mambo yakaweza kugeuka baada ya kipindi cha pili na kipindi cha kwanza kuweza kumalizika kwa bao 0-0, lakini kipindi cha pili mambo yakaweza kubadilika. Young Africa dakika 60 wakaweza kupigwa bao na hatimaye likaweza kudumu mpaka dakika ya 90 na mchezo kuweza kumalizika bao 1-0. Sasa mchezo huo unafanywa, kuna marudio yatakuwa kule nchini Nigeria, na Young African wiki ijayo atapaswa kuweza kuondoka katikati mwa wiki hiyo endapo itakuwa ni siku ya Jumatano au Alhamisi. Sasa unafahamu kwamba kumekuwepo na utani wa jadi hapa, nazungumzia upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club na Young African, na kwa unafahamu kwamba kila mmoja amekuwa akiweza kumtania mwenzie nyakati tofauti tofauti. Sasa hapa nazungumzia mwekezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Moodewj ameweza kutupa kijembe ama kidongo kuelekea kwa Haji Manara baada ya kuweza Young African kupigwa bao 1-0 klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa awali kabisa, mchezo muhimu kabisa kwa Young African. Na mnukuu kile ambacho alichokisema hapa, nazungumzia Moodewj baada ya kuweza kuona Young African wamechezea kichapo hicho, anasema kwamba mabingwa wote wanaowakilisha nchi wameshinda. Unaona bana, anatupa ili ni dongo, anasema kwamba mabingwa wote wanaowakilisha nchi wameshinda, akimaanisha kwamba Biashara United pamoja na Azam FC, unaona bana, wameshinda mchezo yao ya awali kabisa. Unaona bana, akaendelea kusema kwamba unatumia uwanja wa nyumbani unafungwa. Akamwambia kama unatumia uwanja wa nyumbani, akimaanisha kwamba Young African anatumia uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao huko Tanzania. Akasema kwamba ili timu bovu kweli. Kuna mtu akasema kwamba kuna mtu hatapata raha msimu wote huu. Unaona bana, akasema kwamba kuna mtu hatapata raha msimu wote huu, akimaanisha kwamba Haji Manara msimu wote unaweza kumalizika akakosa furaha kwa sababu ya kikosi chake cha Young African kuweza kupoteza. Sasa ni mchezo wa pili, ukianza ule mchezo wa Young wa siku ya Yanga Day pamoja na huu mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, inafika michezo miwili Young African ikaweza kupoteza toka alipoweza kufanya usajili na kuweza kuunganisha kikosi chake. Bana, kama maoni yako.